Yeyote popote ulipo, usikae na dukuduku. Nchi hii ni mali yako. Mtanzania, usikae na dukuduku kwa sababu umekuta afisa moja amefanya kitu cha ovyo kimekuudhi na unaona ni haki yako. Usikae na dukuduku, na hii nchi ni yako. Tumjue huyo. Ndio, tumjue huyo. Na sisi usikae na dukuduku. Wewe toa hiyo taarifa, fikisha kwenye ofisi inayohusika, na kama hapo unakwama njoo mpaka ofisini kwangu. Tumjue huyo ambaye anapokea mambo ya unyanyasaji hapo anashindwa kunani. Mlete tumjue. Mlete tumjue anayeshindwa kutimiza majukumu yake. Mtu anayeshindwa kuhudumia wananchi atakuwa amejifuta mwenyewe ofisini, atakuwa amejifuta mwenyewe kazini. Ndio. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, waelekeze mikoa, waelekeze wilaya, na wao wawaelekeze walioko huko kwenye hizo ngazi zingine. Haiwezekani mtu akaonewa. Haiwezekani mtu akaonewa akaugulia na kuugulia na kuugulia kama serikali haipo. Haiwezekani mtu akishakuwa na fedha kwamba yeye ndo serikali, kwamba anaweza akaonea mtu yeyote mwingine yule.